Usifumbe macho. Mwambie kwa juu na mimi. Wewe dada wewe. Umeelewa? Usifumbe macho. Inakaa vizuri? Iko vizuri. Haya, sasa sikiliza, sikiliza Asma. Natakiwa muangalie huyu dada. Sawa, unamwangalia dada, unamwangalia wewe kwa juu namna hii.
Wewe
Hebu
jamani, mimi siwezi, macho yanauma.
Asma bwana, jitahidi basi. Muda nyewe muda mchache tunao. Mimi nishakula za watu.
Director, huyo hawezi kuniangalia vizuri sababu ana ubovu wa macho. Akiangalia kwenye mwanga hivi kwa anakuwa anaumia, hawezi kuangalia vizuri.
Sasa tunafanyaje sasa jamani? Mbona hivyo?
Director, hapo haiwezekani kabisa kwa sababu tusharudia zaidi ya mara 10 hapo. Mtu haangalii vizuri juu, haoni. Haiwezekani bwana. Ah. Nishachoka bwana.
Sasa nakuaje jamani? Subiri, nisubirini mara moja. Twende sasa.
Mnaenda wapi tena?
Subiri, nakuja.
Mama.
Anataka vipi jamani? Mimi sielewi kabisa bwana, umeelekea wapi sasa hapo? Unapoenda unaenda wapi?
Sasa uko wapi?
Hebu tulia wewe. Hodi hodi.
Karibuni.
Salamu alaykum.
Salam.
Hapa ni Msimbazi Center.
Ndio.
Ninasikia ni mabingwa nyinyi wa kutibu macho ese.
Ndio, nashukuru. Karibuni sana.
Ya, na binti yangu bana anasumbuliwa na macho, akiwa akiangalia juu anakuwa kidogo, yani kama jua linamuumiza.
Ndio. Na mwanga inamsumbua.
Mwanga sawa sawa mwanga.
Okay.
Ya.
Sawa basi mlete ndani tumpime.
Nimlete ndani. Wewe. Wewe Asma, wewe unafanya nini huku? Hebu twende kwa dokta kule kwa angaliwe macho. Twende.
Anko, mimi nataka samaki nikalie ugali.
Nini? Wale sio wakula wale jamani, na unanitia aibu wewe. Wale wakufugwa bwana. Hebu twende, hebu twende. Twende.
Karibuni, karibuni. Kalisha hapa eh.
Akaa hapa.
Haya. Asma, vipi, niambie nini matatizo, macho yanafanyaje, mwanga inakusumbua ulisema eh? Ehe, haya. Sasa ngoja tuangalie tatizo iko wapi eh?
Ini?
Hii tunapima macho yako, hamna kuogopa.
Wewe hebu.
Naogopa, sitaki bwana.
Hamna kuogopa.
Subiri wewe, msikize dokta anasema nini.
Okay, hamna kitu. Unapenda katuni wewe? Eh? Basi tunaangalia katuni humu ndani, okay? Hebu weka hapa kidevu yako. Mtoto mzuri, weka hapa vizuri kichwa.
We, sitaki mimi.
Wewe, hebu weka hapo.
Eh.
Usiwe. Hebu sikize dokta anavyosema.
Haya, hebu kaa vizuri utaona katuni ndani eh? Hamna kuogopa eh? Haya, haya, hivyo hivyo utaona safi sana. Safi sana. Eh. Sasa tuangalie hapa.
Umeona?
Umeona vizuri kabisa. Umeona kitu ndani eh? Barabara eh? Haya, hapa. Sasa ngoja tujaribu eh? Haya, asante. Subiri.
Ah, subiri kwanza. Mbona kama darubini?
Hii si
Wewe, yaani hawa watoto bana ananiaibisha mtoto huyu. Hebu dokta samahani sana, dokta samahani.
haina shida, haina.
Haya, hebu tulia. Sio darubini hiyo, tulia.
Sawa, hii kipimo eh?
Tulia.
Ehe, mtoto mzuri huyo.
Si unaona hapo?
Unaona? Haya. Ona vizuri pale sasa? Eh? Umeonekana?
Hapo unaona?
Umeona hapo? Ehe. Herufi gani ile labda moja tutajie?
Hii hapa hii.
Si.
Eh, safi sana. Haya.
Sawa sawa. Na hii?
Li.
La, safi sana.
Okay, haya sawa.
Sio maandishi tu, hadi nakuona vizuri.
Jamani Asma unaniaibisha wewe jamani, unaongea na wewe. Hebu wewe ongea na cheki haya maneno, sio unawachana na mimi.
Haya, soma tena jicho ya pili. Haya, muulize.
Hii hapa.
4.
Safi sana.
Safi.
Haya.
Haya.
Sasa imekuwa nzuri eh? Na macho yote mawili tizama eh? Sasa twende tuangalie hapa ndani ya jicho na pressure, okay? Karibu hapa, kaa kiti kubwa hapo. Njoo.
He, mbona kama macho ya mtu.
Okay, safi sana. Haya, njoo hapa.
Jamani mtoto ananiaibisha huyo. Twende. Kaa hapo.
Kaa.
Hebu tulia basi na wewe bana.
Maswali kibao. Wewe, hebu tulia. Hiyo sio pikipiki bwana.
Anko naendesha.
Wewe, dokta samahani. Samahani sana dokta bwana, watoto bwana, watoto.
Sawa, watoto ndio hivyo.
Eh bwana, nivumilie mimi. Tulia naye sasa. Uache utundu. Ndio dokta. Kwa hiyo hapo nini tatizo?
Tatizo nimeona binti anasumbuliwa na mwanga wa jua.
Okay.
Okay, na anapoona ile mwanga anafinya jicho.
Eh.
Kwenye kufinya hizi mishipa zinaumiza kichwa.
Ndio ndio.
So tutampa miwani ambayo ni special, inaitwa photochromatic.
Sawa.
Akivaa kwenye mwanga itageuka kama miwani ya jua, kwa hiyo atakuwa relax.
Ndio.
Ndani atapoingia itakuwa nyeupe kawaida.
Kawaida tu.
So ile itamsaidia kichwa pia kutuliza.
Kutuliza.
Tujaribu hivyo muda wa miezi 3, alafu arudi tena. Na pia nakushauri ni vizuri kumpa mboga za majani kidogo, kumpa matunda kwa wingi na hali kadhalika hivyo, na kumtunza kwenye vyakula aweze kula, sio machipsi au zaidi pizza zaidi, sio, iwe protein food.
Okay. Ndio ndio. Protein.
Okay, alafu ni vizuri kama tuseme kuna mtu hata mzee, kijana wana matatizo, wanaweza wakaja hapa.
Sawa. Ah, okay.
Tunatoa huduma kwa wote, akiwa kijana, akiwa mzee, ndio hivyo tunavyotakiwa.
Ndio ndio.
Sasa inabidi huyu tutampa miwani, ataendelea vizuri safi kabisa, lakini baada ya miezi 3 tumuone tena kwa ajili ya uchunguzi mwingine.
Aha, atakuwa safi kabisa. Okay. Okay.
Okay?
Sawa sawa. Mimi nimeelekezwa na jamaa yangu moja, ameniambia nyinyi Msimbazi Eye Center mko vizuri sana.
Ndio.
Mimi nimeelekezwa na mtu ndio maana nimekuja.
Nashukuru sana, asante sana.
Unajua biashara hizi bwana, biashara hizi inatakiwa unaelekeza naelekeza. Ukifanyia kitu mtu vizuri, ina maana anakwenda kusifia bwana, nenda kwa bwana, nenda kwa Msimbazi Eye Center.
Ni kweli tangaza kusifia.
Kwa hiyo nashukuru sana.
Nashukuru sana, karibuni sana.
Ila naomba pia uniwie radhi bwana, katoto kangu kidogo katundu katundu.
Ndio watoto walivyo.
Unajua tuna siku hizi wewe. Hapana.
Okay. Pia bila kusahau bei zetu pia ni nafuu sana, na naimani kila mtu ataweza kuimudu hizo bei.
Ah, okay. Na ndio maana nimekuja.
Karibuni sana. Asante.
Asante sana daktari.
Asante.
Haya. Twende wewe. Kwa hiyo umesema utanipa?
Nitampa kioo ambayo au lensi ambayo itakata mwanga.
Itakata mwanga.
Mbona hii hapa mwanga inapita, lakini tukiweka hivi mwanga imekatika.
Ndio ndio. Inakata.
Umeona? Kwa hiyo itamsaidia sana, halipiti ovyo ovyo.
Ah, kuna maana jua la kwa lipi. Sawa sawa.
Okay?
Okay.
Sawa, ndio tukafanya.
Na hii hiyo ni nini?
Hii ni inapitisha mwanga kidogo, inachuja.
Ah, kidogo.
Umeona?
Lakini wewe utampatia hii.
Tutampatia.
Da, sawa sawa.
Okay?
Kwa hiyo nitakuwa naona vizuri kabisa.
Kabisa, yani hapa ndo mabingwa wa macho. Ya, wana Msimbazi Eye Center, kiboko yao. Umeelewa? Asante sana daktari.
Asante sana. Karibuni sana.
Ah, mtoto wangu bwana anasumbua, anaongea sana huyu. Twende. Wewe nyie vipi nyie mmekaa tena hapa bwana? Haya, simama hapo. Unanianza sana director. Haya, simama hapo. Sawa, anza kushuti hapo.
Hapo uko fresh eh?
Fresh kabisa.
Unaona sasa hivi eh?
Haya, mpe maelekezo tushoot, mpe maelekezo tushoot.
Fresh eh? Haya, sikiliza kama nilivyokuambia. Unamwangalia juu na mimi naambia wewe dada wewe. Sawa? Umeelewa? Haya.
Wewe dada wewe.
Safi sana. Muone? Fresh kabisa. Mambo ya wapi hayo?
Haya ndio mambo ya Msimbazi Eye Center.
Piga kelele kwa Msimbazi Center yake.